Wacha niangalie wewe, salimia hapo moja moja, mwambie pesa ambayo imetoka total na yule Monica pesa ya mwisho, alafu nikuje ni finalize.
Kuna ile Monica, alafu Monica ametoa 1000. Sawa. Fans, nashukuru sana ile kitu ambayo imefanyika hapa leo imekuwa kitu ya furaha kabisa. Kumbe hii maisha baraka ikitaka kufuata, yani inakuja tu. Yaani fans, kitu umefanya maana sana makisha Bravo, maisha yake inabadilika. Mumefanya contribution na moyo moja. Na haijakuwa hata ni watu wa Kenya ndio wamefanya peke yao. Kuna wengine mpaka wametoka United Kingdom of hizo nchi zingine. Eh? Lakini nimefanya na umoja. Tena nikasikia Dave ameappreciate sana. Amempigia huyu nikiwa hapa. Umejua akipiga sasa hatukuwa live. Ameappreciate sana. Pesa ambayo tulikuwa tumetoa ilikuwa ni 3,000 na mia, pesa ambayo yote tulikuwa tumetoa ilikuwa ni 7,300. Lakini baadaye kuna mmoja akaongeza 1,150. So ile kitumani ile na kukata transaction ya M-Pesa yeye ikatuma 1,120 na ngapi? Ilikuwa na 27, si ndio? Sasa pesa zote ambayo imetumwa kule ni 8,427. Mungu awabariki. Msichoke. Leo umesaidia mwingine, hiyo ni akiba ya maisha yako ya mbele. Hivyo ndio Mungu huwa anafanya kazi yake. Ukitoa na roho safi unabarikiwa. Sasa hiyo ni akiba ambayo umeweka ya baraka. Mimi na Uncle Simon ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni boss wangu. Ndio hivyo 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 hivyo. Sasa tutapambana.
Inafanya mama.
Na wacha nimkaribishe yeye sasa
Mpya.
Ng'ombe haijalishi ikiwa.
aongee.
Acha jinga bana.
Aongee. Ndio huyo hapa sasa.
Inaweza kuwa ni mpya lakini haifai.
Yes,
Yes, it's there.
mimi here. Mimi nashukuru sana sana wale wako nje na wale wako hapa Kenya ambayo wamevolunteer kutoa hiyo pesa ambayo walikuwa nayo. Mungu azidi kukubariki sana. Unajua it was my first time kuchangia mtu kukuja live hadi nikachanga. It's my first time. Hiyo siwezi jidanganya. Na Mungu ametujalia tukafika hiyo pesa ambayo tumefika. It's not charging.
Inafanya.
Hiyo kitu ni mpya ndugu yangu.
Haijalishi mimi kwa
Nimenunua leo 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 unasema ni haicharge.
Ah, sawa, acha tuangalie tuikague zaidi.
Oh, if you have not subscribed this YouTube channel, nakuomba subscribe tufike 15,000. So, Dave amesema wanaelekea sahii 100,000 and something. Si 110,000 something along that line. Tukaongeza na hii tumechanga sahii. Hata nimeongea na Bravo. Bravo, the voice is very soft na anaonyesha ya kwamba amebadilika. Na naomba tu Fred usimfunge tafadhali, usimfunge na hakuna haja mfunge by the way.
Alafu sasa Bravo, hii ni mwanzo mpya.
Hakuna haja mfunge.
Hii ni mwanzo mpya, maisha imebadilika.
Yes, maisha ya Bravo imebadilika na Bravo you need ushike Mungu na mkono zako zote. Na let me tell you something. Kwanza mimi nashukuru mafans kwa ile wenye wamejitokeza. Ni vigumu by the way. Watu wako na pesa na watu wangi.
Mimi umenishtua mpaka pesa yangu leo imetoka. Nimetoa 50, nikatoa 50. Mwingine anatoa 100, mwingine 2,000, mwingine 1,000, mwingine ametoa 40. Yaani hizo pesa ni muhimu zote kwa sababu imetoka kwa moyo yani.
Yes, thank you very much. Thank you, very important.
Sawa.
Sasa wacha niongee na fans zangu sasa.
I appreciate kazi.
Kuna mtu anaitwa Anna, God bless you. Umetoa pesa kutoka nje, nimeona, niliona na Mungu akubariki sana.
Wale wametoa kuanzia 40, 30, 50, 100, 200, 300, 400, wale wameongeza ongeza, Mungu akubariki zaidi. Zaidi, zaidi, zaidi. Na nikiwa na time, maana yake leo nimekuwa na muda kidogo, nikiwa na time tena nitakuja live hivyo hivyo, tusaidiane, tutolee the Bravo dhabihu na akwe mtumishi wa Mungu, akwe mtu wa Mungu sasa, ama namna gani? Mimi hiyo ndio ombi langu by the way, hakuna kitu kingine, hiyo ndio ombi langu. There's nothing else apart from that. There's nothing else apart from that. Narudia, there is nothing else apart from that. Tumuombe, atakuwa sawa. Unajua hakuna kitu muhimu hii dunia kama upendo. Wenye mmependa Bravo. By the way, mimi nilikuwa nimemwait sana, lakini nikasema tu kwani ameombewa, sembuse mimi nisimsamehe. Mungu ndiye alipanga. Kama Mungu alipanga kufa, angesa kufa, lakini Mungu ndiye amemlinda hadi akafika hadi mahali amefika sasa hivi. So hakuna haja tuchukiane. May God bless you everyone. Let's meet to the next episode. I don't have much to say. Let's meet tomorrow kwa mchango. Mkiwa na time nyinyi mtaniambia hapo kwa comment mnataka tuchange saa ngapi kesho. Hata ukipata 5 tena tutumie senior Dave. Bye bye. Thank you.